Katika makala Mwanamke Bomba hii leo tunamwangazia Virginia Kerubo ambaye aliamua kuacha kazi yake ya kukadiria thamani ya mijengo na kufuata ndoto yake ya kuhudumu katika sekta ya safari za angani. Virginia mwenye umri wa miaka 34 pia amepata fursa kadhaa za kuhudumu kwenye sekta hiyo ambayo aliitamani sana tangu utotoni. Hii hapa simulizi yake.
1223, morning.
Good morning to you. Virginia Kerubo ni mtoto wa pili kwa familia ya watoto watano, lakini tangu nikuwe mdogo babangu anaweza sema kwa watoto wake wote nimekuwa ule wa kujaribu maneno, so nikipata kitu kipya huwa ilikuwa inani excite. So Virginia saa hizi nafanya kazi kama air traffic controller na pia mimi ni public relations officer wa Kenya Air Traffic Controllers Association. Apart from that, napenda vitu vinazofanya akili yangu ifikirie sana, iwe kwa mwendo wa kasi. Mara ya kwanza niliinteract na ndege nilikuwa mtoto mdogo, kwa tumeenda kutembea nyumbani kuona nyanya na babu. Kuna ndege ilipita quite low, ile uoga na excitement, nikajiambia siku moja ningependa kuelewa hii. So katika hali ya masomo nilishinda nikiambia babangu ningependa kuingia aviation, lakini unajua niliitwa University of Nairobi kufanya quantity surveying, nikahitimu nikakuwa quantity surveyor. Niliweza kupractice kwa takriban miaka 5. After hiyo nikifanya kazi bado nilikuwa na ile hamu ya kuingia aviation. Ndio siku moja nikapata kuna advertisement ya graduate trainees wa kuingia Kenya Civil Aviation Authority. Hapo nika apply, nilipita hivyo vyote nikaingia shuleni mwaka wa 2017.
Mike, no reported traffic to the north, 118.5.
So nilihitimu na nikaanza kufanya kazi yangu independently from mwaka wa 2018. Mara ya kwanza unaingia pale unajipata lazima uelewe vitu vingi venye ni vipya. Ni ile mahali umekuwa ukisema unataka kuingia kwa maisha yako yote. Nilitia bidii wakati tuliingia tukaweza kufaulu. Both excitement, uoga kidogo, na unaambiwa lazima upite, uko na maisha ya watu iko mikononi mwako, so lazima ukuwe keen. Kawaida unakuwa mwendo wa kasi, so inabidi akili yako ikuwe sharp kila time. Nilipata na enjoy, na mpaka wa leo siwezi sema nilimake the wrong decision kubadilisha.
Your flashing red inamaanisha inabidi uende.
Kazi yangu ni kuensure ndege hazigongani. Wakati unafanya hivyo pia una ensure that unapatiana clearance na instructions zenye marubani wanaelewa, watumie ile route wanahitaji kufika mahali wanaenda. Tuna shift kadhaa, lakini watu wa kwanza wanaingia saa 12 asubuhi. Kitu ya kwanza unafanya ni kuenda kufanya runway inspection. Uangalie runway iko sawa, uangalie shida iko nazo, ndio uweze, kwa sababu unapeana report ya zile serviceabilities na unserviceabilities kila siku asubuhi. Alafu ingia kwa taa, unaangalia equipment zako zote, una ensure zote zinafanya kazi. Saa 12:30 utapata ndege inakuita, inakuitisha startup. Wakishapewa kutoka sasa, watasema wanataka kutaxi, watatoka mpaka wakaribie runway. Tawa watakuwa wamecoordinate na approach radar iko pale Jomo Kenyatta, waitishe clearance, wapatie ndege. Ikiwa ready kudepart, sasa wanaipatia clearance ya kudepart. Ukiingia kazini kila siku kuna ile expectation kila kitu itakuwa sawa. Lakini saa zingine ukiingia kazini unapata mvua, unapata visibility ni mbaya kwa sababu ya fog. Kama rubani akija ama ukitaka kumdipata muonani vizuri, hiyo inakuanga challenge kubwa sana huko Wilson.
Tuko na procedures sisi tunafuata na pia marubani wanafuata. Saa zingine unajipata tu, hauwezi sema kesho nikikuja kazi yangu tu nitatoa A, B, C and D na land na sikuishi.
Kuna tukio lolote ambalo pengine limewahi kutokea ukiwa kazini likakushtua na kukuyumbisha kwa kiasi fulani?
Siwezi sahau, ilikuwa ni wakati wa corona. Nilikuwa nafanya kazi Jomo Kenyatta hiyo wakati. Nikadepart ndege vizuri, na ikiwa tu imeinuka tu hivi, unajua unaiona bado hata hujaitransfer kwa frequency yenye inafaa kuenda. Unaona moto kidogo, nasikia ndege inakwambia mayday, mayday, mayday. Ukisikia mayday, mayday, mayday inamaanisha uko the highest level ya emergency ya hiyo ndege. So mi nikamuuliza pilot angependa kusaidika aje. Akaniambia angependa kushuka aende angalie kwanza shida iko kiasi gani kwenda hiyo side. So nikamwambia ni sawa. Ikabidi nipigie unit nimwambie ndege imeinuka iko na hii shida na inaenda mahali fulani. Uzuri wetu ni wakati kitu inafanyika kila mtu ako anakuja kukusaidia. Nilishukuru, rubani alirudi, kaland vizuri. The best moment naweza sema ilikuwa ni wakati Bwana Eliud Kipchoge alikuwa anaenda marathon ya Ineos 159 Austria kwanza.
Na wakati alikuwa anasafiri, mimi nilikuwa kazini hiyo siku na tuliweza kufacilitate ndege yake wakati ilikuwa ina depart, na pia kumpatia ujumbe wa nia na heri njema. Na ili happen wakati nilimpatia hiyo message aliweza kushinda. So ingawa ilikuwa kwa njia kidogo tu, nilisikia ni kama nime take part kwa his success. Mimi ni example, niko hapa leo, inamaanisha msichana yoyote pia anaweza fanya hii kazi. So ningeweza himiza wasichana wote wenye wako huko nje, tia bidii kwa masomo, haswa kwa hesabu, kwa geography na physics. Na wasichana wengi sana wanaangalia air hostess. Kuna masomo mengi sana, unaweza kuwa engineer wa ndege na wa encourage waingie air traffic control.